Ya imani katika dhamiri safi.
Ndiyo,
Hawa pia na wawe wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi.
ndiyo, watende kazi ya nini?
Ya shemasi.
Hapo unatakiwa ujue wewe uko kwenye nafasi gani. Hapa anasema uadilifu unakupa ushuhuda mbele za watu. Ushuhuda mbele za nini? Za watu. Unakupa ushuhuda. Watakupaje ushuhuda? Uadilifu ndio uaminifu, unakupa ushuhuda mbele za watu. Watu wakikuangalia wanasema hakika huyu, hakika huyu ni mwadilifu, hakika huyu ni mwaminifu, hakika huyu anajitenga na uovu.
Amen.
Unakupa ushuhuda mbele za watu. Watu wakikuangalia, sio wewe unajipeleka, sio wewe unajitangaza, watu ndio wanakushuhudia. Wanasema lakini huyu kazi yake anayoifanya huwa ni ya ubora, utumishi wake anaofanya ni wa ubora. Nimesema Kuna utumishi bora na utumishi usio bora. Kwa hiyo watu ndio watakushuhudia. Uadilifu unakupa ushuhuda mbele za watu. Lakini hapa kama wewe ni mtumishi, uadilifu unakupa ushuhuda mbele ya washirika wako.
Amen.
Kumbuka leo nimekwambia sifundishi washirika, nafundisha watumishi. Kwa hiyo ukiwa mwadilifu utakuwa na ushuhuda mbele ya washirika wako.
Amen.
Kama wewe ni mchungaji, utakuwa na ushuhuda mbele ya wachungaji wako, watumishi wako,
Amen. Amen.
watendakazi wako.
Amen.
Kama wewe ni muombaji, utakuwa na ushuhuda. Kuna mtu ananielewa? Watashuhudia, hakika yule dada ni muombaji, hakika yule mama ni muombolezaji, hakika yule dada ni mtoaji. Takushuhudia, tashuhudia
Amina.
utoaji, nakupa ushuhuda. Ehe, endelea.
10 nasema hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya ushemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia, hivyo hivyo wake zao na wawe wastahimilivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote.
Ndio.
Mashemasi na wawe waume wa wake mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
Uadilifu unakupa kuishi maisha ya kweli. Andika hiyo pointi. Uadilifu unakupa kuishi maisha ya kweli na matakatifu. Uadilifu unakupa kuishi maisha ya kweli na uaminifu na utakatifu. Uadilifu hapa amezungumzia shemasi, lakini hapa anazungumzia watumishi wa aina zote. Unakuwaje kielelezo? Inawezekana unapojaribiwa sio kwamba Mungu amekuacha. Unajaribiwa ili kupimwa imani yako. Kuna mtu anataka wamuite kwenye uzuri tu. Inawezekana ukaitwa katikati ya magonjwa. Inawezekana ukaitwa katikati ya kulala njaa. Inawezekana ukaitwa katikati ya ndugu wanaokupinga, wanasema huyu naye ameanza kuchanganyikiwa. Ndipo unapojaribiwa imani yako ya kwamba utamwacha Yesu au utasikiliza haya maneno yanayozungumzwa na watu. Alo. Kumbuka nimekwambia siongei na washirika, naongea na watumishi wa Mungu.
Si hapa tumetamka, tumeona kazi njema iliyoendelea, tukasema tutamke. Baada ya muda ukija wiki, unakuta yale maneno uliyotamka ya kwamba Mungu fanya na hapa, unakuta ghafla ameshafanyika. Maana yake ni nini? Ulikuwa unatamka, maana yake ulikuwa unaomba vitu. Amina. Ni vitu ulikuwa unaomba katika ulimwengu wa roho vimeachiliwa. Kwa sababu gani? Mungu anasema naisikia sauti ya watakatifu wangu. Amina. Amina. Sema mwadilifu. Mwadilifu. Lazima uchunge maneno. Sema maneno. Maneno ni kama kisu, yanaua vipawa, yanaua karama. Si nimekwambia una nini, ukasema nina hiki, nina hiki, nina hiki. Mwingine akasema mimi mwombaji, mwimbaji, mhubiri. Lakini maneno yanaweza yakaua hivyo vitu vyote vilivyomo ndani yako, ukabaki yote. Jingine, kabla Mungu hajakupa makubwa, anapima uadilifu wako. Nimesemaje? Kabla Mungu hajakupa makubwa, unajua kuna mtu mwingine anataka akiokoka leo apate leo yote makubwa. Kuna mtu anataka akiokoka leo awe tajiri leo hii. Kuna mtu akiokoka saa hiyo hiyo anataka kama alikuwa ni mgonjwa apone akimbie saa hiyo hiyo. Kuna uponyaji unaitwa uponyaji mara ngapi? Mara tatu. Unapona nafsi yako, nafsi yako inapona. Kitu kingine ikipona nafsi yako, inapona mwili, lakini inapona na ufahamu. Alo, sema uponyaji wa vitu vitatu. Kuna kupona mwili, kuna kupona nafsi, kuna kupona mawazo. Lazima hivi vitu tupone. Bwana asifiwe. Na uponyaji wa Mungu unakuja taratibu. Ni kama leo mtu alikuwa kiwete, umemwombea, leo hii ameanza kutembea hivi, unamwambia kimbia. No, lazima aende taratibu taratibu, kadri anavyoendelea taratibu, nguvu inaendelea kuongezeka, nguvu inaendelea kuongezeka, nguvu inaendelea. Baadaye huyu anakimbia, baadaye huyo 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 amepona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanaendelea kumjua mwadilifu ni nani? Amen. Kabla Mungu hajakupa makubwa, Mungu anatupima. Kama Mungu atakuletea watu 20, ukiwatunza vizuri, basi atakuletea na watu 100. Ukiwatunza vizuri atakuletea na watu 200. Watunza vizuri, ukiwa mwaminifu kwao, mwaminifu, ukiwapenda, ukiwaombea, ukiwashauri. Lakini na wao wakubali kushauriwa. Najua unaweza ukamwita mtoto ukamkanya, hataki kufanya. Kwa mimi unaniambia nini wewe? Utanifundisha nini wewe? Baadaye mzazi unakuwa mpole, unanyamaza. Naambia okay, basi kama unajua kila kitu basi endelea. Kwa hiyo Mungu anaanza kutupima kwa madogo. Akishakupima kwa madogo, atakupima na kwenye makubwa. Lakini Mungu huwa haanzi kutoa makubwa, anaanza kutoa madogo. Kadri unapokuwa mwaminifu kwa madogo, hata makubwa utakuwa mwaminifu.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Haleluya, watumishi. Tuangalie Matendo 24:16. Uadilifu humkuza mtu siku zote. Matendo 24:16. Matendo 24:16. Tunaangalia tabia. Tuko kwenye sifa ya tatu. Jumapili tuliishia kwenye sifa ya pili. Leo tuko kwenye sifa ya tatu ya uadilifu. Hebu nisomee Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 24:16, 24:16, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri.
Anasema nami nafanya nini?
Ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote.
Okay. Haleluya.
Amen.
Anajitunza. Huyu mtu amewekewa watu mbele yake. Kuna mtu anasema namuogopa Mungu sana. Ndio unamwogopa Mungu sana, lakini yule aliyetumwa na Mungu, umeelewa hiyo point?
Lakini ukasema nampenda Mungu sana. Mungu anamwambia Musa, nenda ukawaambie watu wangu wajitakase, alafu na mimi nitakuja kufanya nini? Kuwabariki. Umekasikia kwa point? Anasema najitunza. Unajitunza kwa namna gani? Kama unakuwa mwaminifu kwa madogo, basi hapa Mungu atafanya na makubwa. Angalia, anakuwa mwaminifu mbele ya watu wachache. 10 hapa, alafu uondoke, au idondoke tu, jifanye kama hujaiona uondoke. Je, ukirudi utaikuta? Inawezekana yule wa mwisho ndo akafagia. Mwambie, samahani dada, ni kama nimeangusha hela hapa. Samahani kaka, nilikuwa yaani unafika hapo anarudi. Samahani, anasema, sijaiona, sijaiona kabisa. Angalia pochi hapa. Kumbe kashapitisha hapo. Halo. Mungu atusaidie. Kwenye madogo ndiko Mungu anatupima imani zetu. Kwenye vitu vidogo vidogo Mungu ataleta mamilioni ndio aje akupime. Anaanza kidogo kidogo, 2,000, 3,000. Anaanza kidogo kidogo, kufagia choo kidogo kidogo. Anaanza hivyo hivyo kidogo kidogo, kuangalia wagonjwa kidogo kidogo. Anasogezea kidogo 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 kidogo. Baada ya muda Mungu analeta vikubwa, anatupima kufuatana na kiwango tunavyompenda. Andika hiyo pointi. Mungu pia anatupima na kiwango tunavyompenda. Hatumpendi kwa maneno, tunampenda kwa matendo. Halo. Tuangalie sasa, nitagusia kidogo sana, lakini tutaendelea. Huu ni mwendelezo kidogo ambao utakusaidia. Bado kuna vitu vya thamani unatakiwa uvipokee. Matokeo yatokanayo na uadilifu wako. Matokeo. Tumetoka kwenye sifa, sasa tunaangalia matokeo. Matokeo yatokanayo na uadilifu wako. Matokeo. Ukipoteza uaminifu, umepoteza mamlaka yako. Tuangalie kama wakina Samson. Tumwangalie nani? Samson. Samson alipoteza nini? Samson alipoteza nini? Macho tu.
Nguvu zake.
Alipoteza nguvu zake. Alipoteza hatima yake. Alipoteza. Ni mtu mkuu. Ni mnaziri wa Mungu. Kabla hajazaliwa huyu ni mtoto wa kinabii. Sema ni mtoto wa kinabii. Lakini angalia matokeo yake. Wote tunamjua Samsoni, tulishasoma hizo habari za Samsoni. Alikuwa na nguvu nyingi. Mama yake kabla hajamzaa aliambiwa asinywe kileo, kwa sababu akinywa kileo, asinywe kileo kwenye tumbo lake atatoka mnaziri wa Mungu ambaye ni mtu.
Yanaitwa matokeo mabaya. Samsoni alimaliza vizuri, alimaliza vibaya? Alimaliza vibaya, tena kwa aibu, kwa fedheha. Siku zote adui akiwa anakutafuta, nisikilize vizuri, siku akikukamata, cha kwanza anakuondolea utukufu, cha kwanza anakutoboa macho, inaitwa reception, uwezo wa kuona. Samsoni alianza kuondolewa uwezo wa kufanya nini? Pili akavuliwa nguo, akafanyishwa aibu zote. Mwingine matokeo, Sema matokeo yatokanayo na uadilifu wako. Matokeo unayoyafanya kinyume, matokeo. Tunamwona Yuda. Wangapi wanajua Yuda alikuwa na karama gani? Alipendwa na nani? Nimeona mkono pale. Yes. Sawa kabisa. Karibu. Alikuwa na neema gani? Hapa tumefundisha vipawa na karama. Alikuwa na karama gani mama? Karibu, nimeona mkono. Sasa bibi ukisimama si unanyosha na miguu eh? Sawa kabisa. Wow, pigeni makofi. Yeye anasomaga neno eh?
Alikuwa ni mtunza hazina wa Yesu.
Alikuwa ni mtunza hazina wa Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Sema karama. Hapa ninafundisha kitu kinachofanya nini? Uadilifu kwa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Nikasema uadilifu unafanya nini? Unatunzwa. Sasa hapa tunamuona Yuda. Yuda akafanya nini? Ni historia wote mnaijua. Yuda alikuwa ni mtunza mkoba wa Yesu. Maana yake alikuwa ni rafiki ya Yesu. Kama mimi nikikupa pochi yangu jamani, pochi inauma. Halo, ndio maana fedha haiwekwi hadharani. Fedha inafanya nini? Inafichwa. Sasa na Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini alimuona Yuda ndani yake ana hazina, ana kipawa, akishika huu mkoba hakuna kitakachopotea. Kwa hiyo akasema, huyu ni rafiki yangu, lakini acha nimkabidhi, maana yake section zote zitaenda vizuri. Halo, nisikilize, mpango utaenda vizuri. Kuna mtu ukimkabidhi pesa mpango hauendi vizuri. Uongo kweli? Atakata ya kwake chochote. Kwa hiyo Yesu alimwamini sana Yuda, akawa ni rafiki yake, akatembea naye, akampa na mkoba, akasema chochote kitakachokuwa kinatokea, wewe ndio utakuwa unafanya nini? Wewe ndio utakuwa unaendesha hii kazi. Akamwamini. Lakini mwambie jirani yako, lakini roho ya uchu, roho ya tamaa, shetani huwa anatumia kile kitu unachokipenda sana, kilichoko ndani yako, unachokiwaza, na shetani ndio anachokitumia. Yuda ndani yake alikuwa na tamaa ya nini? Japo alikuwa anazishika, lakini alikuwa na tamaa nazo. Mambo yaliyotokea mnajua, mlishasoma, alidanganywa na vipande 30 na nini, wakamuonga, akamuuza nani? Rafiki yake. Sema matokeo mabaya. Au wamemaliza vibaya, wamemaliza vizuri? Sema uadilifu. Ukipoteza uadilifu, umepoteza uaminifu kwa Mungu. Andika hiyo, ni pointi nzuri. Ukipoteza uadilifu, umepoteza uaminifu kwa Mungu. Tunamuona hapa Yuda alipoteza uaminifu kwa rafiki yake. Alipoteza uaminifu. Alikuwa anamwamini, alikuwa anampenda. Alipoona mambo yamekuwa mabaya, Yesu anateswa, akaja anakimbia, analeta zile fedha, anaona sio kitu. Yuda, kilichonisikitisha, kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu anatenda dhambi lakini ana moyo wa toba.
Nisikilize. Wakati Petro amemkana Yesu, wakati yule jogoo anawika, akakumbuka yale maneno aliyozungumza Yesu, akarudi magotini kwa Yesu, akaanza kulia kwa toba. Lakini Yuda alipoona amekosea, hakuwa na moyo wa toba. Alikuwa na moyo wa kiburi, alikuwa na moyo ambao sio moyo wa kawaida. Kilichotokea baada ya kutubu, baada ya kunyenyekea, alikosa utii. Kilichotokea, mapepo yalimchukua yakamnyonga, maana yake alijinyonga mwenyewe. Mwambie jirani yako, uwe na moyo wa toba, uwe na moyo wa Petro, usiwe na moyo wa Yuda. Bwana Yesu atusaidie. Ndicho hicho kitu kilimletea shida. Alishindwa kunyenyekea. Angeenda akaomba toba, akanyenyekea, maana yake nini? Angesamehewa. Lakini alishindwa kunyenyekea. Mungu atupe moyo wa toba. Mungu atupe moyo wa toba. Mungu anataka toba. Mwadilifu siku zote huwa ni mnyenyekevu na ni mtii. Akikosea anashuka. Mungu, mimi sio kitu kwako. Mungu, nimekuja, naomba unisamehe. Mungu, naomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi. Ananyenyekea. Lakini kukosa unyenyekevu ni kukosa kuishi. Jamani, hao watoto mwabembeleze. Hebu tuangalie kapointi chapu chapu. Uadilifu ni kichocheo kikubwa cha ulinzi. Andika hizo pointi. Uadilifu ni kichocheo kikubwa cha ulinzi. Mtu mwadilifu shetani hawezi kumtesa. Atamjaribu lakini atamuua. Ukiona unapita kwenye mapito, ukiona utanijaribu tu, lakini hautaniweza, katika jina la Yesu. Amen. Ayubu 1 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
umemwangalia huyo mtumishi wangu fulani? Unaweka jina lako.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Hakuna aliye kama yeye Unasikia?
Duniani.
Eh? Unajisikiaje ungekuwa wewe? Unajisikiaje raha? Yaani Mungu anasema hakuna hata mmoja duniani anayefanana naye Ayubu. Sasa hatumsomi Ayubu, Ayubu ni wewe. Lazima uwe na ujasiri wa kumfesi shetani. Wewe unaona majaribu, unafikiri shetani amekuweza. Muongo. Lazima uwe na ujasiri wa kumwambia wewe shetani ni nani?
Uongo.
Unapita unaanza hivi, Mungu umeniacha. Mungu, ungekuwepo mimi ningekuwa hivi. Oh. Shetani hakuwezi. Atakujaribu tu. Atafanya nini? Kwa sababu yeye ni mjaribu. Mjaribu kwani siku zote huwa anaweza? Hawezi. Hawezi. Anajaribu tu. Anajaribu. Hapo shetani hajawahi kuumba. Unakaa unababaika na shetani, hawezi.
Amen.
Uliyesema amina, pokea sauti.
Amen.
Haleluya. Umemuona mtumishi wangu fulani? Weka jina lako. Umemuona mtumishi wangu Aneti? Wewe ni Aneti? Mbona unasema jina langu?
Umemuona mtumishi wangu Moses?
Ehe. Wengine hawaongei. Sema faisi. Twende 1 2 3. Umemuona mtumishi wangu Aneti? Sasa nimekwambia wewe ni mtumishi. Hili somo ni la watumishi.
Amina.
Mtumishi yoyote lazima atege sikio na ale akatendee kazi.
Amina.
Amina.
Mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mungu anajisifia kwako.
Amen.
Wewe ni Uwezo wa vitu vidogo. Kwani tunashindwa vitu vidogo? Kwani tukipita pagumu sasa ndio tunamwambia Mungu umetuacha? Kwa nini tunanungunika? Hapa shetani anajaribu, anajaribu. Hiyo historia mnaijua ya Ayubu? Wangapi hawaijui? Wangapi wanaijua? Sawa kabisa. Hata mtoto anajua Ayubu alipitia pabaya. Lakini angalia yale mapito yake yalikuwa ni mapito ambayo Mungu alitaka ajivunie ya kwamba analo jembe.
Amina.
Sisi Mungu anajivunia nini? Ala?
Ndiyo.
Kuna mapito unayapitia, Mungu anataka ajivunie. Halo?
Amina.
Sasa huko unasema mapito yote hayo yeye anataka ajivunie. Sasa ajivunie nini? Hapo unaona hapa Mungu alibishana sana na nani? Na shetani.
Shetani.
Maanake walikuwa marafiki hao. Wanabishana. Wewe nenda ujaribu, na yeye anaenda. Nenda kwa watoto wako, anaenda. Baadaye anarudi, umemwona? Anasema nimemwona, lakini umemzingira bwana. Umemzingira. Hao watu walikuwa wanajuana. Watu walikuwa wanaongea vibaya.
Hapana.
Hapo walikuwa wanagombana. Sasa wao wanagombana na nani?
Hapana.
Walikuwa wanagombana. Eh? Hello.
Amina.
Kwa nini unagombana? Mungu anataka ajivunie mtumishi wake.
Amina.
Hello. Sema majaribu. Shetani hawezi. Sema shetani hawezi kumtesa mwadilifu. Hawezi. Atajaribu lakini atashinda. Hiyo ni point uende nayo. Chochote unachokipitia shetani hawezi. Saa nyingine acha uoga. Mwambie uwezi wewe, uwezi. Mfesi kabisa, mwangalie, mwambie uwezi. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Uwezi.
Amen.
Saa nyingine omba hayo maombi, amka usiku, hata ukisikia kichomi, sijui kifua kinataka kupasuka, mwambie shetani huwezi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sijamaliza kazi niliyoitiwa.
Amina.
Huwezi. Acha kujibabaisha. Lakini sasa hivi tukisikia hey, vidogo unapiga dabodabo. Sasa wataki. Hapa andika hii point. Ukiwa mwadilifu usiogope. Umeshaandika?
Uwe mwadilifu.
Ukiwa mwadilifu usiogope kutafutwa na maadui.
Amina.
Sasa wanasema mchungaji, sasa hapa injili gani hiyo? Nimesemaje? Mbona hatujibu? Nimesemaje? Toa sauti kubwa, nimesemaje? Unajua unapomwambia ukiwa mwaminifu usiogope kutafutwa na adui. Adui kazi yake ni kutafuta watu ambao wamesimama vizuri kwa Yesu. Alafu uwe ngome, uwe msaada, uwe kielelezo. Watu wakikuangalia wanasema kweli, hey, yule amesimama na Yesu wake. Yaani shetani amemuinda wewe. Akienda kwa watoto ni yeye, akienda kwa mume ni yeye, akienda kwenye kanisa ni yeye. Yaani amesimama, hajawahi kubadilika hata siku moja. Sema amina. Usiogope kutafutwa na adui. Adui kazi yake ni kuhangaika. Hapo tumeona shetani alikuwa anahangaika. Hapa Mungu alikuwa amekaa anamwagiza, hebu nenda, anaenda. Anaenda. Umemgusa, nimepiga watoto, anarudi tena. Umemgusa, nimepiga wa mifugo yake. Umemgusa, nimemwambia mke wake akukufuru. Kazi ya shetani ni kuhangaika. Halo. Uko tayari tufunge? Tuangalie muda. Uadilifu ni boma. Wangapi wanajua boma? Wangapi wana maboma kwao? Wangapi kwetu tuna maboma? Wangapi wana boma la Yesu? Hapo ni wengi. Nini? Faith. Tunapodumu kwenye uaminifu, Mungu huachilia ulinzi. Umeiandika vizuri? Ukuu wa mtu ni uadilifu.
Lakini hii tutaendelea nayo Juma ngapi? Juma ngapi? Jumapili. Basi ukuu wa mtu ni uadilifu. Tutaangalia wakuu. So unataka kuwa mkuu? Ukitaka kuwa mkuu, kuwa mwaminifu. Ili Mungu akuinue inategemea na uaminifu ulionao. Kumbuka hapa nilikuwa nafundisha kitu ulicho nacho kinatunzwa na uaminifu. Kama hautakitunza, kama hautatoa gharama, kama hautakitoa mwenyewe, usije ukasema wameniroga. Usije ukasema wamefanya nini? Saa nyingine hawajakuroga kabisa kabisa. Najua wapendwa tunapenda sana kupiga mapepo. Shindwa shetani. Hakuna shetani hapa. Usipotunza alichokupa Mungu, Mungu ataondoa kinara, atakuwa mwenyewe. Tusimame. Tutaomba maombi haya. Tutaomba maombi haya. Tutakuwa na mwendelezo, ili somo lina mwendelezo. Nataka ulielewe. Hautakuwa mtu wa kawaida.
Amina.
Ukishalielewa hili somo, na nimekwambia bahati nzuri, mimi sifundishi washirika, nafundisha watumishi. Ili somo linaendana na ile karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na ukisimama vizuri, hautakuwa mtu wa kawaida. Shetani anatuzomea kwa sababu gani? Ya kutotii na kuitendea sawasawa sauti ya Mungu, kutoitendea kazi. Saa nyingine tunasemeshwa, tunafikiri ni mawazo yetu na akili zetu. Nimekwambia mtu mwadilifu anakuwa kielelezo, anawatangulia wengine, anawaonesha wengine mfano, anatangulia mbele. Bwana Yesu asaidie. Tusipende kuwa nyuma nyuma, bali tupende kuwa mbele. Sisi ni kielelezo. Bwana Yesu atusaidie. Tutakwenda kuomba maombi haya. Haya maombi wakati tunayaomba, ninataka uyaombe kwa imani. Ndio maana mwanzoni nimeanza nikakwambia kitu gani Mungu amekiweka ndani yako. Maadamu umeshakijua ni nini kilichopo, utakwenda mbele za Mungu, utamwambia Mungu, kile ulichokiweka ndani yangu ninaomba kifufuke. Kama kimekufa, mwambie Mungu naomba kifufuke. Lakini kama kipo, inawezekana kimefunikwa, utamwambia Mungu naomba kifunuliwe. Kuna mtumishi hapa nilikuwa namwombea, ana karama na utumishi, lakini ndani yake walikuwa wamemfunika. Inawezekana una kipawa kizuri, inawezekana una karama nzuri, lakini imefunikwa. Inawezekana wewe mwenyewe ndio umeifunika. Halo? Lakini inawezekana umepitisha uoga. Hapa tunaona ya kwamba Ayubu anajaribiwa. Ayubu anafanya nini? Anajaribiwa. Nimekwambia ukiwa mwadilifu hautajaribiwa.
Amen.
Hautafanya nini? Haufi. Utajaribiwa kwa kitambo, lakini shetani utamsomea. Hapa tunamuona Ayubu, watoto wa Ayubu walirudi mara 10, mifugo ilirudi, mali zote zilirudi. Ni nini? Shetani alikuwa anahangaika. Inawezekana shetani anahangaika kwako, lakini leo nenda ukanyooke, mwambie Mungu, mimi ndani yangu nina karama, lakini iko namna hii. Wewe kama imenyooka unajua imenyooka, kama imepinda unajua imepinda, kama imekufa unajua imekufa. Yaani wewe mwenyewe unajua iko hivi. Mimi ni muombaji, siku nikiomba najua hapa nimeomba, siku sijaomba najua hapa sijaomba. Yaani kila mmoja anajua ya kwamba hapa hii karama ipo, hii kipawa ipo, hapa imekufa, hapa imezimishwa, hapa majaribu yamekuwa makubwa. Kwa hiyo ile Kusudi. Haleluya. Kaingia kwenye kusudi. Kile ulichoweka ndani yangu nimekipokea, lakini naomba neema ya kukitunza. Ee Bwana Yesu, naomba usogee hapa. Nasikia wote msogee hapa kwenye madhabahu. Nasikia sogea hapa. Kile ambacho Mungu ameweka kinahitaji kutunzwa. Haukitunzi tu kukiweka ndani. Anasema usiwashe taa ukaweka uvunguni. Kinatunzwa na kuendelea kuifanya sasa kazi ya Mungu. Amen. Kama wewe ni mwombaji, tunataka tuone waombaji. Kama wewe ni mwimbaji, tunataka tuone waimbaji. Kama wewe ni shemasi, simama kwenye ile nafasi ambayo unapaswa ufanye nini? Simama pale. Kama wewe ni mchungaji, tunataka kweli tuone mchungaji ukifundisha na watu na watu wakipokea. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kumbuka nafundisha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, ile karama Mungu ameweka ndani yako, sio ya kwako, ni kwa ajili ya watu. Ni kwa ajili ya nini? Ya watu. Nyanyua mikono yako, nyanyua kabisa, ishara ya kumwambia Mungu kile ulichoweka ndani yako naomba kikatunzwe, maana yake kitafanya kazi, kisikae tu ndani. Biblia inasema ya kwamba Mungu anataka watenda kazi. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Pengine inawezekana tumechelewesha kazi ya Mungu haiendi. Kwa sababu gani? Ya kile vitu viko ndani mpaka vinazaa watoto kwa ndani, havionekani. Sema Bwana Yesu. Kama una sadaka, shika sadaka yako, nyanyua na sadaka, unganisha na sadaka kile kitu. Sema Bwana Yesu, nimenyanyua Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Saidia watumishi wako Bwana. Tunaendelea. Mungu awape neema kidogo ya utulivu, tumalizie uone kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Hapa tunaona ya kwamba Mungu ametuambia ya kwamba uadilifu hutunza ulichopewa na Mungu. Maana yake usipokitunza katika kumtafuta, usipokitunza katika kujitoa kanisani, usipokitunza kile kitu kinaondoka, na kikiondoka kina gharama kurudi. Lakini nikasema usipokitunza, Mungu atainua vitu vingine, Mungu atainua watu wengine watatunza kile cha Mungu, alafu wewe utakaa pembeni. Bwana asifiwe. Naongea na kanisa. Lakini nikasema sifa ya tatu, dhamiri njema katika Mungu na mbele za watu. Uadilifu unaleta usikivu. Sema usikivu na utii na unyenyekevu. Mtu mwadilifu lazima anyenyekee, lazima awe na utii, lazima aangalie. Nikakuuliza wewe una kitu gani? Wewe una karama gani au una kipawa gani? Ndio maana nikakwambia kuna wengine inawezekana uko kwenye kipawa lakini sio cha kwako. Na ukikaa kwenye kipawa ambacho sio cha kwako, unaichelewesha kazi ya Mungu. Unaichelewesha kazi ya Mungu. Wakati Mungu anataka aliinue kanisa, huwa anataka watu wanaosikia. Halo?
Amina.
Wanaoisikia sauti ya Mungu na kuitenda.
Amina.
Halo?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Endelea kusoma. Ulikuwa unaendelea kusoma, wingu likapita, tunamshukuru Mungu.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 7. Tena imempasa kushuhudiwa na mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
8. Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahilivu.
Wa manini?
Mashemasi wawe wastahilivu.
Wawe
Wastahilivu,
weka hapo.
Si wenye kauli mbili.
Sio wenye kauli mbili. Ukiwa mwadilifu, naendelea kufundisha, ndio maana na wingu linapita.
Amen.
Usiwe na nia ngapi?
Mbili.
Mbili. Kama wewe Mungu amekuamini na Mungu ameweka kitu ndani yako, unachopaswa kufanya ni kuisikia sauti ya Mungu vizuri na kukaa kwenye lile jambo ambalo Mungu amekuweka, kukaa kwenye kile kipawa ambacho Mungu amekupa, kukaa kwenye ile karama ambayo Mungu amekupa. Amesema hawa watu wasiwe na nia hizi
Mbili.
Ehe.
Wala si watu wa kutumia mvinyo,
Ndio. Punguza kidogo. Punguza kidogo, napiga mwamba. Wasitumie kilemba.
si watu wanaotamani pesa ya aibu.
Ehe, au ni watu wa kina nani hao? Tuko kwenye karama za kina nani hao?
Mashemasi.
Zimekwambia kila mmoja na karama yake. Si tumeshajichunguza eh? Ehe, nimekwambia ya kwamba hapa nimeweka nikasema huyu mtu anapaswa aishije, au huyu mtumishi anapaswa aishije, au huyu shemasi anapaswa aishije. Hapo wamesema mashemasi, lakini inawezekana ukawa mzee wa kanisa, inawezekana.